Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na leo kwenye exclusive interview nipo na Sister Mira, natumai kuwa uko poa popote ulipo na unapotutazamia. Yeah, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Na vipi kuhusiana na familia?
Familia iko poa.
Okay.
Yeah.
Before hapo nyuma ulikuwa upo Kigoma. Vipi kuhusiana na maisha ya Kigoma na hapa nyumbani kwetu?
Maisha yote ni mazuri, maana zote ni sehemu ambazo nimezoea kuishi. Kwa hiyo hainipi shida sana.
Haikupi shida wala mbamba ambazo zote zile?
Yeah. Yeah.
Okay. Na vipi Mira ni mtu gani?
Mira ni mtu peace tu kama unavyoniona, sinaga shida na mtu yeah.
Wewe ni mtu pisi, unaga shida na mtu. Na vipi wale watu ambao wanaokuwekea shida au vijisababu sababu?
Hizo ni shida zao wala hawanihusu.
Okay.
Yeah.
Okay. Na vipi kuhusiana na mziki hapa nyumbani kwetu? Nadhani wewe ni mtazamaji mzuri na mfuatiliaji mzuri wa mziki hapa nyumbani kwetu. Unaonaje mziki hapa nyumbani kwetu?
Ah.
Cheka unenepe.
Nikonde na bwana. Ya mziki hapa tuseme upo vizuri na upo vizuri. So unaona tena watu wote wameboeka, yani sielewi wasanii wetu, sijui wapoje, mmeenda wapi? Ponga ziko wapi? Basi nendeni kwa PDD na nyie mvume kama hivyo. Maana yani tuseme mmepotea sana yani.
Aya.
Ya ngoma zao hatuzisikii tena siku hizi.
Waende.
Zikitunizi waende kwa PDD awaonyeshe, yani awape umaarufu kama hivyo.
Unahisi kuwa PDD ndo wanao umaarufu wa kila msanii ambaye yupo hapo ulimwenguni?
Ya, mimi nahisi hivyo kabisa.
Okay.
I'm real.
Wewe ushawahi kukutana na PDD?
Nishawahi.
Mara yako ya kwanza kukutana na PDD ulikutana naye wapi?
Si Marekani.
Marekani.
Ya kwenye show.
Show gani?
Show yake PDD.
Okay.
Yeah.
Tuongelee issue nzima iliyobenga out hapa nyumbani kwetu kuhusiana na habari ambazo zilizovuma huko mtaani kwetu kuwa Mrs. Mira kuna issue moja mbili tatu, nadhani unanielewa mpaka hapa.
Issue gani bro, funguka. Mimi niko hapa kwa ajili yako ujue.
Okay.
Yeah.
Kuna issue ambazo zilizobenga out huko mtaani kuwa picha za utupu za Mrs. Mira zilisambaa mtaani na vijana wakazipokea kwa mapokezi makubwa sana, na wakasema kuwa Mrs. Mira hii hapa ndo hatua ambayo tulikuwa tunaisubiria kutokea kwa Mrs. Mira kuelekea kwenye hatua ambazo anazo, kani kuelekea kwenye picha ambazo yani muonekano wake, na ndo eti ndo picha ambazo tunazosubiria. Vipi ujisikiaje ile mara yako ya kwanza kuziona picha zako za utupu zimetambaa mtaani?
Mbona hiyo ni kawaida.
Okay.
Ya hiyo ni mambo ya kawaida maana tunazaliwa uchi, kwa wakiona uchi yani mimi mpaka hapo sioni cha ajabu, unaona? Yaani tuseme tu watu ambao hawajatembea. Ukikutana na mtu ambaye hajawahi kutoka hata kwenda Makere, sijui wapi kuendelea, hajawahi kufika. Lazima awe na akili
Okay.
kama mtu, yani kama chizi fulani hivi. Lakini mtu ukijielewa wala utupu haukusumbui mbona. Maana utupu ni kitu cha kawaida yani. Yeah.
Unaona kuwa ni swala la kawaida utupu wako kuzagaa mtaani?
Yani ni kitu cha kawaida sana, yani tena sana. Sio hata cha ajabu, sema tu akili zao hawajielewi yani.
Okay.
Yeah.
Tungetamani kujua zile picha za utupu zimesambaa mtaani, wewe ndio uliyezisambaza au zimesambazwa na mtu fulani?
Mimi mwenyewe ndo nimesambaza.
Okay.
Yeah, maana ni za kwangu mimi mwenyewe na mimi na ndo nimezisambaza mwenyewe, maana najua sio vitu vya ajabu sana au nini, yani ni vitu vya kawaida. Kitu mnakionaga, mnaingiaga madem zenu mnawatomba na mnaviona, mnafanya vyovyote mnavyojisikia fresh.
Okay. Kwa unahisi ni kitu gani ambacho kilichokupelekea mpaka kufikia kwenye hatua ya kusambaza picha zako za utupu?
Yani sikufika kwenye hatua yoyote au hamna chochote, unanisogezea sana.
Okay.
Yani tuseme, yani ile ni kawaida. Yani hata video naweza nikijisikia naweza nikatoa ngoma yangu na nikacheza nipo uchi fresh nini na nini. Right yani. Yeah.
Na vipi mapokezi yale familia yako waliyapokeaje?
Familia yangu iliona ni kawaida maana ni watu ambao wametembea, ni mabishio kama mimi, kwa waliona tu ni kawaida. Ya hawajashangaa wala nini. Yani haijawapa tabu yani. Yeah.
Okay, kwenye hizo habari za picha zako kusambaa, pia kuna mmoja kati ya rafiki zako ambao huwa mnatembea naye ambaye ni Nandi wa Kempo, picha zake naye pia zilisambaa, ila wewe umesema kuwa picha zako umezisambaza mwenyewe, na Nandi wa Kempo alidai kuwa aliyesambaza picha zake ni mvulana fulani, na nadhani mlikuwa mpo wote huko nchini Kigoma.
Na picha zenu zikawa zimesambaa. Vipi, ilikuwa vipi picha za Sister Mira kusambaa na picha za
Za Nandy.
Nandy wa Kempu kusambaa?
Labda mimi hiyo sijui ya Nandy, ila mimi za kwangu nilisambaza mwenyewe. Kama yeye alisambaziwa na mtu mwingine mimi sijui. Maana yeye, mimi nilikuwa Kigoma, yeye alikuwa Dar.
Okay.
Ya mimi siwezi nikajua.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na vipi wakija wale masista wakisema kuwa mimi siwezi nikakaa sehemu moja na Sister Mira, una lipi la kuwaambia?
Ni shida zao wala kwa wakikaa karibu yangu mimi wananiongezea ni au wananipunguzia nini?
Wanahisi kuwa wakikaa karibu yako wewe unaweza ukawashauri vitu ambavyo yani vitu potofu.
Hamna. Na sinaga muda wa kumshauri mtu yoyote. Yaani huwaga nataka mtu, kila mtu aishi, yani kila mtu aishi anavyotaka yeye yani. Yaani sinaga hizo shida.
Okay.
Yeah.
Mira, vipi, ushawahi kuolewa au ushawahi kuzaa?
Nishawahi kuolewa na nina mtoto mmoja sasa hivi ana miaka 3, kijana wangu atakuja kuwaoa mabinti, mtulie.
Okay. Okay. Una mume?
Sina mume.
Ila baba wa mtoto yupo.
Yupo.
Habari zile za picha zako za utupu kuzagaa mtaani alizipokeaje?
Atajua mwenyewe, kwani ananilisha mimi ananivisha. Hizo ni shida zake na wala sio za kwangu.
Okay.
Yeah.
Na ikitokea siku moja mtoto wako amekuwa na akaziona zile picha za utupu za mama yake, ni jambo gani akija kusema kwa mama, mimi kwenye pita pita zangu mtaani kuna picha ambazo nimeziona nikaambiwa kwa ni picha zako za utupu, ni jambo gani ambalo utakalomwambia mtoto wako?
Yaani akiona ni kawaida, maana anatokea huko huko. Kwa hata akiona hamna shida. Ni kama anatalia, anaangalia alipotoka papoje.
Okay.
Yeah.
Mrs. Mira bana amekuwa ni mtu fulani hivi tofauti sana, very amazing sana, amekuwa ni mtu tofauti sana. Yaani yupo tofauti na vile ambavyo mlivyofikiria nyinyi, kwa kila kitu anakichukulia ni cha kawaida. Vipi, wewe ni binti ambaye unakuwa kwenye ulimwengu wa sasa hivi vitoto vya 2000 au ni vile tu tunaenda na wakati?
Yeah, kitoto cha 2000 kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa kila kitu ambacho kinachokupita machoni mwako unakiona ni cha kawaida.
Fresh, yani baridi.
Okay.
Yeah.
Na akija mvulana akikuhitaji bila ngapi upiti naye?
Mimi mvulana akija kwa ila mimi sipiti naye. Mvulana akija tu kunitongoza na nitaka nini na nini, mimi naishi naye. Yaani hata awe hana hela naishi naye.
Ndio.
Yeah, mimi sipiti naye sababu ya hela hapana.
Okay.
Wa hela mimi sinaga muda na watu wa hela.
Ndio.
Yeah.
Mrs. Mira ni mtu na ni sisters ambaye anayetanguliza sana, anatanguliza hela mbele sana au?
Hamna.
Hamna.
Yaani mimi nikipenda tu napenda mazima.
Okay.
Sijali hela wala nini. Uwe una hela uwe hauna hela, nikikupenda basi nimekupenda. Yeah.
Ni mvulana mwenye vipengele gani ambaye anaweza kapita na Sister Mira?
Yoyote tu. Yaani mimi nikimuelewa yoyote. Yaani hata awe chizi ambaye anaokota makopo, lakini nikimuelewa basi. Yeah.
Okay. Ni msanii gani ambaye unamkubali hapa nyumbani kwetu ambaye unasema huyu hapa akinitokea namkubali?
Mimi Kendulo.
Kendulo. Na kwa nini asiwe Nyago?
Nyago? Nyago gani sasa? Shi.
Kizoboi.
Mnaachana na yule mzee naye.
Na kwa nini awe Kendulo?
Kendulo yani ni HB, ni mkaka mzuri nampenda sana.
Ishawahi kutokea siku ukamwibukia ukamwambia kwa Kendulo mimi nakuelewa?
Hamna.
Ndio. Na siku ambayo atakao kuja Kendulo kwa Mira na kama akasema kwa Mira mimi nakuelewa na kuomba moja mbili tatu, neno gani ambalo litakuwa la kwanza kumfikishia?
Kwanza nitafurahi sana.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Kwanza sicheleweshi hapo hapo na mimi namwambia nampenda.
Okay.
Yeah.
Kwenye hatua hizi hapa ambapo tulipo hapa, neno lolote ile kwa Kendulo.
Kendulo, mimi nakupenda sana popote ulipo, ujue Mira anakupenda sana tena sana.
Okay.
Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Okay.